Nimeenda kule mlimani, nimekuta watu wamekata miti magogo na magogo, wengine wanachoma mikaa, wengine wanakata mbao, wanachana mbao za kutengenezea mitumbwi. Katika kitu kinachoongoza kulipa kisasi duniani ni mazingira. Leo utakata ile miti hovyo, unaona kama unatengeneza shamba au unatengeneza hiyo mitumbwi. Baada ya miaka 10 ijayo, athari yake ni kubwa sana kuliko unavyofikiria leo. Nimeona kule juzi tumepita hapa, mkasema mto unamomonyoka sana. Ninyi wenyewe mmekata miti, maana yake maji yale yakishuka kule mlimani hayana tena kitu cha kuyazuia, yanakwenda yakwendavyo. Na ndugu zangu Wasukuma mko hapa, mimi nimekuwa katibu tawala wa wilaya ya Kwimba miaka 5. Miti imewakosea nini? Shinyanga ile ni semi desert, mliishi ninyi kule enzi za Chifu Mwanamalundi, mbona mlikuwa mkati miti? Lakini sasa hivi miti mmekata hapa, sasa hivi mnakata miti, mmemaliza kata miti, mnaanza kuhama tena. Acheni kukata miti. Mtendaji wa kijiji, ili mtu akate mti lazima awe na kibali kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, ndio sheria. Yeyote utakayemkuta amekata mti bila kibali, na kwa kuwa kuna afisa mazingira huku, afisa maliasili atafanya kazi hiyo kwa niaba ya mkuu wa wilaya, na hivyo vibali huku chini vitapitishwa na afisa tarafa.
Kandarasi wanaopewa kazi hizi za kusimamia miradi yetu inaonekana ndani yake hao watu wana shida, na kandarasi hizi zinazoonekana ni wale makandarasi ambao wanatoka wizarani moja kwa moja kushuka kuja kwetu, ndio wanaotusumbua. Hata mradi wa maji tunaoenda Ilemba tutakuta jambo ni hili la makandarasi kutoka juu, lakini makandarasi wanaotokana na sisi tunawasimamia vizuri na miradi inaenda. Na force account imetusaidia sana kutekeleza ilani. Kwa hiyo inaonekana makandarasi hawa tukiendelea kuwatumia ilani yetu haitafikiwa inavyostahili. Kwa hiyo naomba kwa ushauri kama mwenyekiti wa chama, naomba force account zichukue nafasi kuliko wakandarasi, tunaweza tukafikia haraka miradi hii ikaenda haraka. Kwa ndugu kiongozi, sisi tuna kazi kubwa ya kuweza kuwaaminisha Watanzania wajue kwamba chama chetu kinafanya kazi vizuri, sio kuwakatisha tamaa. Kwa maana hiyo, mimi kama kiongozi wa eneo ninapoliona, tumetoa ushauri, lakini inaonekana kidonda ndugu ni makandarasi ambao wanatoka makao makuu kuja kufanya kazi kwenye wilaya yetu. Hatuna uwezo wa kuwasimamia, wanakuja kufanya kazi. Unapomuuliza anajibu kwa kiburi, kwa kuwa wewe hukumwajiri. Kwa baada ya kusema hayo, ndio tatizo lililopo kwenye maeneo ya majengo yetu ya wilaya hii ya Sumbawanga vijijini.